Yaani kwa kweli hili tamasha tumeanza kuliandaa nadhani ni wiki moja tu ndio tumeandaa.
Wiki moja.
Wiki moja ndio ikawa namna hii. Yaani vijana walikuja hapa, walianza kwa sababu mimi nilikuwa na kazi nzito sana pale Dar. Kwa hiyo ibidi nibaki kwanza. Kwa hiyo vijana wakiandaa kitu kizuri sana. Yes.
Na vipi maandalizi yake, yani ndani yake kulikuwa na, unajua unapokuwa unaandaa kamati ya mashindano kunakuwepo na changamoto tofauti tofauti. Changamoto zilikuwaje kuelekea
Yeah, of course changamoto hazikosekani. Kulikuwa na changamoto nyingi sana kwa sababu ni mji mpya kwetu na tulikuwa ni wapya, hatukujua kwamba tutapokelewa vipi. Lakini kwa kweli tumeshangazwa, watu wamejitokeza. Na FA ya mkoa hapa wametusaidia sana na hilo tunapongeza mno.
Okay.
Yeah.
Mwanamke wa kwanza kuwa CEO katika timu yako. Umejipangaje katika uongozi wako kwa kuweza kuwa bora katika klabu?
Kabisa naweza nikasema kwamba nimejipanga kweli kweli. So umeona mwenyewe timu ilivyo sasa hivi. Maana sana sana hapa ni timu. Timu imekaa vizuri na tutaendelea kujipanga zaidi. Mambo mengi sana tutaiweka sawa. Yes.
Kuna mchezo hapo unakuja kati ya Namungo na Fountain Gate.
Ndiyo.
Je, unaona timu yako inaweza kujipatia ushindi au itapoteza kama ilivyopoteza leo?
Tunashinda. Timu tuliocheza nayo najua ni kubwa sana sana. Na tumejitahidi, wewe mwenyewe umeona. Mpaka kocha amekuja akasema jamani, mlizamani yani mlistahili kushinda. Kwa hiyo tunashinda. Ujumbe nawaambia Namungo tunawashinda.
Yes. Kwa nini
Yes. Kwa nini Tanzanite Day? Kwa sababu unajua huku tuna madini ya Tanzanite, right? Kwa hiyo tuliangalia hicho hapa mkoani. Kwa hiyo ndo tukaamua tuite Tanzanite Day. Add on that, yule sponsor wetu naye ana Tanzanite gin na ameinvest nzuri sana kwenye team. Kwa hiyo kwa jumla tukaona tuite Tanzanite Day.
Ilichukua muda mrefu sana kusajili wachezaji na kuwatangaza. Shida ilikuwa wapi?
Of course kama mnavyojua tulikuwa under ban na ban zenyewe zilikuwa ni nyingi sana, nadhani mnajua hilo. Ndio maana unaona hata ilikuwa ni vigumu sana tutangaze, yani tusingeweza kutangaza bila kumalizana nao. Yeah, tusingeweza. Yes.
Tumeona kuna timu ya wanawake ya Fountain. Je, tutarajie na kule msimu huu mwanamke?
Yani kwanza Prince inakuja huku, ndio maana yake kwamba mimi ndio nitakuwa princess. Yes.
Sio mmekuja hapa Manyara na ni uwanja wenu wa nyumbani, lakini pia kabla ya hapo mlitoa taarifa kuhusiana na uwanja wenu wa nyumbani.
Ndio.
Tutarajie ligi kutoka kukamilika ama mpaka mwisho wa ligi itakuwa hapa hapa Manyara?
Mpaka mwisho wa ligi itakuwa hapa hapa kutengeneza uwanja wala kesho. Yeah, kwa hiyo tunaona kabisa kwamba tutamalizia hapa ligi. Yes.
Na vipi kuhusiana response ya wana Manyara, lakini pia kwa kamati kwa ujumla? Unaletea timu hapa na kama unavyojua ukanda wa kaskazini kulikuwa na timu ya ligi kuu, si ndio?
Kweli.
Mapokeo yao au response
Response ni nzuri sana, hata wewe mwenyewe umeona watu wamefurika na wametupokea kwa uzuri sana. Umeona mkuu wa mkoa, yani support ipo ya kutosha, ya kutosha sana.
Unajisikia kuwa CEO wa kike?
Naisikia vizuri, lakini sio kazi rahisi. Alafu mnavyojua timu yangu ilikuwa na mambo mengi sana, matatizo mengi sana, lakini kwa kweli hili hapa limenifanya mpaka nikajisikia vizuri kwa sababu nimepambana na vitu vizito vizito sana. Yeah, na kwa kweli najipongeza hata hivyo.